Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.
Mambo vipi Mimi Mars?
Poa sana, mambo.
Ah, umependeza sana.
Asante sana.
Nani kakuvalisha?
Tash Collection TZ.
Okay. So far tumeona umeachia ngoma yako ya Papara, imefikia wapi?
Umefika mbali sana. Nashukuru. Tumepata views 300,000 sasa hivi kwenye video, kwa hiyo nashukuru.
Unaiona wapi baada ya muda kidogo?
Naona itafika mbali inavyotakiwa kufika. Yeah.
Okay. Na kwa kufikia million views unahisi itatumia muda gani?
Unajua tena wasanii chipukizi kidogo tunaenda mos mos. Kwa hiyo sijajua. Inshallah Mungu akijalia.
Unajua kwenye game sasa hivi wewe ni mkubwa eh?
Nashukuru ukisema hivyo nashukuru.
Alright, tuongelee kuhusiana na uzinduzi huu wa movie umekuja. What's so special kwenye movie kwenye maisha yako?
Kwenye hiyo movie tuliona.
Kwenye movie unapenda sana movie na
Yeah, mimi ni mtu ambaye napenda kuangalia movie sana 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 sana. Yeah. Kwa hiyo
ulivyopokea mwaliko huu, ilikuchukua muda gani kuipokea na kukubali?
sikuchukua muda, maana yake ni Ebitoke mwenyewe alinialika. Sasa hiyo nikamwambia dadangu nitakuja. So yeah.
Tumeona na dada yako mwingine pia ameingia kwenye muziki anafanya gospel. Hivi ni Mdee family ndio imekuwa ina vipaji kiasi hiki?
Ndio. Wote tuna vipaji, kwa hiyo tumeamua tuvitumie, lakini kila mtu kwa namna yake.
Kwenye mitandao ya kijamii juzi kati kulikuwa kuna trends za Harmonize kupost ma ex boyfriends wa ex girlfriend wake Wolper, na katika majina ambayo aliweka list A alikuwepo shemeji yako ambaye ni Jux. Wakati hii tukio linatokea, sister yako reaction yake ilikuwaje?
Ni ex, kwa hiyo kwa nini kuwe kuna reaction?
Na wewe ulivyoona jina la shemeji na nini?
Sijaona, wewe ndio unanieleza, lakini ni ex tena kwa mara nyingine. Kwa nini kuwe kuna reaction? Mtu wa zamani, kwa hiyo yeah.
Nothing to say.
Nothing to say.
Okay, kunavyokuwa kuna exposure za vitu kama hivyo, mtu anaweka ana expose mahusiano let's say ya alopita ya shemeji na vitu kama hivyo. Yule ni shemeji yako. What do you say kwenye comments zako na nini?
Huwezi kusema chochote kwa sababu wale watu ni walikuwepo pamoja, kwa bahati mbaya au nzuri, huwezi jua. Na sidhani kama kipindi hicho walikuwa wanajua kwamba Jux atakuja kuwa na Vanessa au Vanessa atakuja kuwa na Jux. Najua, kwa hiyo na hivyo wale ni wasanii, ni vioo vya jamii. Kwa hiyo kila siku kuna watu ambao watakuwa wanajaribu tu kutafuta, sinajua tena vitu fulani fulani, uchochezi uchochezi, lakini mradi tunajua ni ex wake na kwa sasa hivi hamna kitu kinachoendelea. Sidhani kama ni kitu cha kutusumbua wala kutupa maumivu ya kichwa kabisa.
So before Harmonize hajaandika kwenye mitandao ya kijamii, ulikuwa unafahamu kwamba Wolper alishawahi kudate na shemeji yako?
Hapana. Wewe ndio unajua zote hizi unaniambia wewe sasa hivi, kwa ndo niko okay sawa. So yeah, sikujua mpaka ulivyoongea hapa na lakini nilishasikiaga, lakini sikuwa na uhakika, kwa ndo juzi ametuthibitishia.
Vanessa ni shemeji I mean ni dada yako, lakini pia ni rafiki yako, mmekuwa mkiwa marafiki kwa muda mrefu, na pia Jux ni shemeji yako. Hujawahi kusikia tetesi labda stories za chini chini kwamba watu wanataka kuoana na lini?
Unajua watu wakiwepo wote muda mrefu una automatically unadhani kwamba watakuja kufunga ndoa, unajua, na wale wameshakaa pamoja zaidi ya miaka 4. Kwa hiyo maybe, lakini hatujui, yote ni mipango ya Mungu.
Na wewe ukisema uko single sana, bado uko single?
Very much so.
Single and mingle, single and searching.
No mingling, just settling. Yeah.
Hamna mwanaume anaye propose na vitu kama hivyo?
Wapo lakini sina papara, unajua, kwa hiyo
Alright, so far what do you want to say kwa mashabiki na vitu kama hivyo?
Mashabiki kwanza nawashukuru kwa kupokea Papara video vizuri tu, na kwa wale ambao bado hawajaangalia wanaweza kwenda kuangalia kwenye page yangu ya YouTube ya Mimi Mars kuweza kutazama video ya Papara.
Thank you.
Shukran.
Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.